Tufundishe Bwana,
Let us grow strong in our faith.
tunyanyue tena, tukue imara katika imani.
Open our eyes this morning.
Fungua macho yetu asubuhi ya leo,
Let us see great and wonderful things in your word.
tupe kuona vitu na ukubwa zaidi katika uwepo wako.
Teach us.
Tufundishe katika jina la Yesu tunaomba, amen.
In Jesus' name we ask. Amen. Amen. All right, let's go ahead and begin.
Kwa jamani, tuendelee.
So we were talking yesterday about the pollution
Tulikuwa tunazungumza jana, tuliishia kwenye pointi yetu ile ya mwisho kwa habari ya ule uchafu wa dhambi.
of sin.
Uchafu wa dhambi.
So the scripture tells us that God took out a heart of stone
Na maandiko yanatuonyesha kwamba Mungu aliuondosha moyo wa jiwe
and he put in a heart of flesh.
na akaweka moyo wa nyama.
And I want to give you that verse so that we can go ahead and look at it.
Na nataka nikupe hilo andiko,
Found in Ezekiel chapter 11,
Ezekiel sura ya 11 mstari wa 19.
verse 19.
Ezekiel sura ya 11 mstari wa 19. Nami nitawapa moyo mmoja, nami nitawapa moyo mmoja, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitauondoa moyo wa kijiwe katika miili yao, nami nitawapa moyo wa nyama.
And then also in chapter 36 of Ezekiel,
Sura ya 36 ya Ezekiel
verse 26.
mstari wa 26. 36:26 inasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama.
Thanks. So this is a prophecy to the people of Israel being made here in the book of Ezekiel.
Na huu ulikuwa ni unabii kwa wana wa Israeli ambao ulikuwa umetokea ama umefanywa hapa kwenye kitabu cha Ezekiel.
God says, when I bring you back into the land
Mungu anawaambia kwamba nitawarudisha katika nchi
and out of bondage in Babylon,
kutoka katika utumwa wa kule Babuloni,
then I'm going to make a new covenant with you.
halafu nitafanya agano jipya pamoja nanyi.
And the covenant is I'm going to take out your heart of stone
Kwa hiyo katika hilo agano nitatoa hiyo mioyo ya jiwe,
and I'm going to put in a heart of flesh.
halafu nitaweka moyo wa nyama.
I'm going to take out what doesn't want to follow me,
Nitatoa kile kitu ambacho hakitaki kunifuata mimi,
that which is unable to be changed,
ambao huo hauwezi kubadilishika,
and I'm going to put something inside of you that responds to me
na nitaweka kitu ndani mwako ambacho kinaweza kikaambatana pamoja nami, ili sasa uweze kunifuata.
so that you can follow after me. This is not external cleansing.
Kwa hiyo hii sio mambo ya nje ya kusafishwa kwa nje.
This is not dealing with actions.
Kwa hiyo hii ilikuwa haihusiani na matendo.
It's dealing with their heart.
Hii ilikuwa inahusu hasa kwa habari ya moyo.
God's saying, I will give you a new heart.
Na Mungu anasema kwamba nitakupatia moyo mpya.
And the reason why he's going to give them a new heart is so that they can follow him.
Na sababu ya kwa nini awape mioyo mipya ni kwa sababu ili wamfuate.
Amen?
Jamani, amina.
So let's read verse 25 through verse 27, if you could read that again. 25 through 27.
This is Ezekiel 36, right?
Yes, of Ezekiel 36.
36, yeah.
Mm-hmm.
From 25 up to 27.
Yes. Let them write it down as well.
Sasa kwenye hii andika ili andiko kama unataka kwenda kujisomea baadaye. Ezekiel 36 mstari wa 25 mpaka wa 27, maandiko yanasema hivi: nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu. Nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, Nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
So we see that God is cleansing them on the outside from all of their filthiness.
Kwa hiyo alikuwa anawasafisha toka nje na kutokuwa ni kwao,
But that's not good enough. He needs to change them on the inside.
kwa sababu hawakuwa wazuri vya kutosha. Kwa hiyo walitakiwa kuanza kudili na mambo ya ndani.
It's possible to be clean on the outside and not be clean on the inside.
Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa kuwa safi ama kujisafisha kwa nje, lakini kwa ndani ukawa mchafu.
So he said they need a new heart.
Kwa hiyo maandiko yanasema walihitaji mioyo mipya.
Amen?
Amen.
And then let's go to Deuteronomy chapter 29,
Kumbukumbu la Torati sura ya 9.
verse 3 and 4.
Kumbukumbu la Torati sura ya 9 verse mstari wa 3 na wa 4.
3 and 4.
Kumbukumbu la Torati sura ya 9 mstari wa 3 na wa 4, anayeandika Kumbukumbu la Torati sura ya 9 mstari wa 3 na wa 4. Maandiko yanasema, basi jua siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao. Atawaangamiza tena atawaangusha mbele yako, ndivyo atakavyowafukuza na kuwapoteza upesi, kama alivyokuambia Bwana. Usiseme moyoni mwako, Bwana Mungu wako atakapokwisha kuwasukumia nje mbele yako, ukisema, ni kwa haki yangu alivyonitia Bwana nilimiliki nchi hii, kwani ni kwa ajili ya uovu wa mataifa haya Bwana awafukuza nje mbele yako.
So we see that God tells them that even though they've seen great miracles happen,
Kwa hiyo hapo naona Mungu anawaambia hata kama waliona miujiza mikubwa ambayo ilikuwa imetokea wakati huo,
their heart has not been changed.
kwamba mioyo yao ilikuwa bado haijabadilishwa.
And he says, the reason, and that's the reason why they can't know God.
Sema kwa sauti. Just a second. Just a second.
Ile Kumbukumbu la Torati ni 29 au ni 9?
The astronomy is chapter 9 or 29?
Chapter 29.
29.
Did you read the wrong chapter?
Yes.
Okay. So let's go ahead and read the right chapter there.
29.
29 verse 3 and 4.
3 na 4. Yale majaribu makuu yaliyo yaona macho yako, hizo ishara na ile miujiza mkuu. Hichi Kiswahili, miujiza mkuu. Lakini Bwana hakuwapa moyo wa kujua, wala macho ya kuona, wala masikio ya kusikia hata leo.
So he says, you haven't got a heart to know.
Anazungumza kwamba hamkuwa na moyo wa kujua, kwamba mmeona miujiza mikuu,
You've seen great miracles, but your heart hasn't been changed.
lakini mioyo yenu haikuwa imebadilishwa.
So many times we think, if I can just see a miracle, it will convince me.
Kwa sababu watu wengi wanafahamu kwamba kama nikiona muujiza utanibadilisha.
If I could just see a miracle, then I'd have a better relationship with God.
Kama nikiona muujiza basi nitakuwa na mahusiano bora zaidi pamoja na Mungu.
But the people of Israel, the children of Israel, they saw miracles, they saw great signs and wonders, and it still didn't change them.
Lakini wana wa Israeli waliona ishara, ajabu na miujiza, lakini bado walishindwa kubadilika.
Because God says, I haven't given you a heart to know me.
Kwa sababu Mungu anasema sikuwapa mioyo ya kunijua mimi.
So they didn't have the ability to know or understand God.
Kwa hiyo hawakuwa na uwezo wa kujua na kumwelewa Mungu.
Amen?
Jamani, amina.
And also the next scripture we're going to go and look at is found in Jeremiah chapter 31,
Yeremia 31,
verse 31.
31, 31.
We can start in verse 31 and we're going to go through verse 34.
31 mpaka 34.
Yeremia 31, 31 up to 34.
Yes.
Yeremia 31, 31 mpaka 34. Maandiko yanasema, angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao, na katika mioyo yao nitaandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena.
So God says he's going to make a new covenant.
Kwa hiyo Mungu anasema atakwenda kufanya agano jipya,
The covenant is going to be different.
na agano hili litaenda kuwa la tofauti,
He's going to give them a new heart,
itaenda kuwapa mioyo mipya, moyo wa kumjua.
a heart to know him. He's going to give them a new heart of flesh and not a heart of stone.
Kwa hiyo ataenda kuwapa moyo wa nyama na sio moyo wa jiwe.
So he says he's going to change them on the inside.
Kwa hiyo kwa kifupi inaeleza namna ya kwamba atakwenda kuwabadilisha kwa ndani.
Amen.
Amen.
Because why?
Kwa nini?
Because the problem is on the inside.
Kwa sababu tatizo linatoka ndani.
The problem isn't on the outside.
Kwa sababu tatizo sio nje.
The problem isn't with what man does.
Je, tatizo lilikuwa ni kwa vile vitu ambavyo watu wanafanya?
The problem is what man is.
Lakini tatizo lilikuwa ni kile kitu ambacho mtu anacho ndani.
And the only way the problem can be solved is by a gift of God.
Lakini tatizo hili ili lipate kutatulika ilitakiwa iwe kwa karama ya Mungu ili kutupa moyo mpya.
He must give us a new heart. Amen? But he can't just give us a new heart.
Kwa hiyo alikuwa hawezi tu kutupa moyo mpya.
God doesn't leave the heart of stone in and just add a new heart to the heart of stone.
Kwa hiyo alikuwa hawezi kuacha moyo wa jiwe ndani alafu aongeze moyo wa nyama ndani.
If he just kept the old heart inside of us and added the new heart to it,
Maana yake kama angeacha moyo wa jiwe ndani alafu akaongeza moyo wa nyama,
the dead heart would start rotting and it would destroy the new heart.
kwa hiyo ule moyo ambao umekufa ulikuwa unaweza kuoza na ukaharibu moyo huu mpya.
So he takes out the old heart
Kwanza anauondoa kabisa ule moyo uliokuwepo, alafu anaweka moyo mpya.
and he puts in a new heart. God does heart surgery.
Kwa hiyo Mungu alifanya upasuaji wa moyo,
This is called the new birth.
na huu ndio unaoitwa kuzaliwa upya.
But first the Holy Spirit sanctifies us, makes us holy.
Kwanza, jambo kabisa la kwanza, Roho Mtakatifu anatutakasa sisi, anatusafisha na kuwa watakatifu,
And then he puts a new heart inside of us
alafu anaweka moyo mpya ndani mwetu
so we can live the new life.
ili sasa tuanze kuishi maisha mapya.
Took the bad hand out of the glove
Anatoa mkono mbaya kwenye gloves,
and he put a good hand inside of it
anaweka mkono mzuri ndani ya ile gloves.
so we can walk and do the things that God has called us to do.
Kwa hiyo ili utembee na kufanya vitu ambavyo Mungu anataka.
Amen?
Amen.
And he says the reason why you haven't been doing the right thing
Na anasema sababu ya kwa nini hamfanyi mambo mema,
is because you don't have the right heart.
kwa sababu hamna moyo mwema, hamna moyo uliokuwa safi.
And then he doesn't say you must make your own heart good.
Na Mungu hajasema kwamba tengenezeni nyinyi wenyewe mioyo yenu mizuri.
He says that I'm going to give you that heart.
Lakini Mungu anasema mimi nitaenda kuwapa huo moyo.
It's a gift.
Ni zawadi.
Amen? So God doesn't just forgive us our sins.
Kwa hiyo Mungu hajatusamehe tu dhambi,
He also changes our heart.
lakini pia amebadilisha mioyo yetu.
Amen? So it's not just forgiveness,
Kwa hiyo sio tu kusamehewa, lakini ni kusafishwa.
it's cleansing. We are cleansed and forgiven.
Kwa hiyo tumesafishwa na kusamehewa.
When a little boy goes and plays in the mud,
Kama mtoto mdogo akienda na kucheza kwenye tope,
and he comes in and his mother sees how he has messed up his clothing playing in the mud,
alafu mama akaona yule mtoto anaporudi, mama akaona namna ambavyo amechafuka kwa sababu ya kucheza kwenye ile tope,
she says, "You've done wrong."
na anamwambia sasa umekosea, na mtoto akasema nisamehe.
And he says, "I'm sorry." What does his mom do?
Mama anafanyeje?
She forgives him.
Anamsamehe.
But that's not all she does.
Lakini sio hivyo tu anachofanya msamaha peke yake.
She gives him a good bath. She Him.
Lakini anamuosha ama anamuogesha, anamsafisha.
God doesn't just forgive us.
Kwa hiyo Mungu hajatusamehe tu peke yake.
He cleanses us from all unrighteousness.
Ametusafisha na haki yake.
See, the gospel is not just forgiveness.
Kwa hiyo injili sio msamaha tu, lakini pia ni kusafisha.
It's cleansing. It's taking the pollution out of us.
Anatoa uchafu wa dhambi kutoka ndani mwetu.
Amen.
Amani, amina.
Jesus taught the same thing.
Yesu alizungumza kitu kile 25 mpaka 28, Matthew 23 25 up to 28.
Yes.
Jamani, Mathayo 23 25 mpaka 28. Maandiko yanasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe. Nitarudia tena. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe, ili nje yake nayo ipate kuwa safi. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Vivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje mwaonekana na watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi.
Amen. So what did Jesus say was the problem?
Yesu anazungumza nini hapa kwa habari ya tatizo?
You clean the outside of the cup,
Anasema unasafisha nje ya kikombe,
but you don't worry about what's inside the cup.
lakini hamjali kitu ambacho kiko ndani ya kikombe.
Is he speaking about doing the dishes?
Je, unafikiri hapa alikuwa anazungumza kwa habari ya kusafisha vyombo?
No, he's speaking about their religion.
Alikuwa anazungumza kwa habari ya dini.
Amen? He's saying that your religion concentrates on the outside,
Anasema dini yenu inasafisha tu kwa nje,
but it ignores the real problem, which is what is on the inside.
lakini inakataa ama haishughulikii tatizo ambalo liko ndani.
Now, see what he says. First clean the inside,
Sasa sikiliza anachosema, anasema kwanza safisha ndani,
that the outside may become clean also.
alafu anasema na nje kutakuwa safi pia.
Now, this is definitely not dishwashing 101 with Jesus.
Kwa hiyo hii sio swala la kusafisha vyombo na Yesu.
Amen? Jesus is not giving you lessons on how to wash dishes.
Kwa hiyo hapa Yesu alikuwa hafundishi namna ya kuosha vyombo hapa.
Because no, there's no dish that if you wash the inside of it, the outside is going to become clean also.
Kwa hakuna chombo ambacho kikichafuka ndani ukiosha ndani nje kinasafika chenyewe kinakuwa safi bila kuoshwa.
Amen?
Amina.
But Jesus said if the inside is clean,
Lakini Yesu anasema kama ndani kutakuwa safi,
the outside will become clean also.
anasema nje pia kutakuwa safi.
In other words, the change on the inside
Kwa hiyo kwa namna nyingine kwamba kama kuna badiliko ndani,
is going to make a change on the outside.
maana yake kutaleta badiliko nje.
Amen.
Jamani, amina.
So if we deal with the unseen internal problem,
Kwa hiyo tukiendelea kudili na dhambi iliyokuwa ndani ambayo haionekani,
that change inside,
yale mabadiliko ya ndani
it will start coming out.
tayari itaanza kutoka nje.
And it'll start pushing all of the other things that are unclean away.
Kwa hiyo utaanza kusukuma mbali nje vile vitu ambavyo sio visafi kuviondosha.
Amen? And then he said to the Pharisees,
Alafu anawaambia Mafarisayo,
he said, you paint the outside of the tomb,
ni kama kupaka chokaa kwenye makaburi, alafu yanaonekana mazuri, lakini ndani
and it looks beautiful. But inside, it's full of dead men's bones and every form of corruption.
tayari kuna mifupa na uvundo.
It stinks.
Inanuka.
Amen? It smells really, really bad.
Inanuka vibaya sana.
Yeah, you know when they came to the tomb of Lazarus and they said, roll away the stone.
Unajua alipoenda kwenye kaburi la Lazaro afu akamuita wakasema toeni jiwe, Lazaro njoo.
They said, no, Lord, he stinks.
Na wakamwambia Bwana hapana, ananuka huyu.
It's 4 days.
Ni siku 4 sasa hivi.
Don't do that to us. It smells bad.
Usifanye hivyo, itatoa harufu.
But Jesus said the religion of the Pharisees
Alafu sasa Yesu anasema kwamba dini hii ya Mafarisayo
are very careful to look good on the outside,
wanakuwa makini sana kuangalia ubora huku nje,
but their heart hasn't been changed.
lakini mioyo yao bado haijabadilishwa.
Amen?
Amen.
So the picture of Lazarus
Kwa hiyo hii picha ya Lazaro
See, Jesus picked up the truth that we've seen in the Old Testament and he brought it in and he told two stories to communicate that.
Kwa hiyo unaona Yesu anachukua hadithi hii ama story hii kutoka kwenye Agano la Kale anaileta hapa akizungumza kitu kile kile, anaunganisha habari mbili tofauti akileta ule ujumbe.
He also told another parable.
Lakini akawapa mfano mwingine tena.
He said, make the tree good, make the tree good.
Say it again. Kwamba kufanya mti mzuri
And so make its fruit good.
ili sasa matunda yawe mazuri.
Or make the tree bad
Na kama mti ukiwa mbaya
and its fruit bad.
na matunda yake yatakuwa mabaya.
So if we change the nature of the tree,
Lakini kama tukibadilisha asili ya mti,
we change the nature of the fruit.
maana yake tunabadilisha asili ya tunda.
Jesus didn't say make the fruit good
Hajasema fanyeni matunda yawe mema
and that will make the tree good.
na hayo matunda yatafanya mti kuwa mwema.
No, that's how we think.
Hapana. Hivyo ndivyo tunavyofikiria sisi.
If we could just have good fruit, we'll be a good tree.
Kwa hiyo kama tukiwa na matunda mazuri, maana yake kuna mti mzuri.
No, you have to start with a good tree
Lakini kiukweli lazima uanze kwanza na mti mzuri ili sasa uwe na matunda mazuri.
in order to have good fruit. You see, religion always gets it backwards.
Kwa hiyo umeona dini mara zote inafanya vitu nyuma mbele.
Now, if you're looking for that verse, it's found in Matthew chapter 12 and verse 33.
Lakini ukiangalia kwenye kitabu cha Mathayo, Matthew chapter 12
12 verse 33.
33, 13, 12, 12, 33. Matthew chapter 12 verse 33. Anasema ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya, kwa maana kwa matunda yake mti hutambulika. Mathayo 12:33. Mathayo 12:33.
Amen? Make the tree good.
Anasema fanyeni mti kuwa mzuri.
How do you make a tree good?
Unawezaje kufanya mti kuwa mzuri?
How do you make a good tree?
Unawezaje kufanya mti kuwa mzuri?
If you come to a tree and you taste its fruit, say, that tastes really good.
Ukienda kwenye mti ukachukua tunda na ukalionja ukasema lina ladha nzuri.
What do you do?
Unafanyeje?
You take the seed inside of that fruit
Unachukua mbegu ndani ya lile tunda, alafu unapanda.
and you plant the tree from that. Because if there's a tree that produces good fruit,
Kwa hiyo kama kuna mti ambao unazaa matunda mazuri, maana yake huo ni mti mzuri.
that's a good tree. And the way to repeat that good tree
Kwa hiyo na ili sasa upate marudio ama upate mti mwingine kama ule,
is to take the seed from that tree
ni kuchukua mbegu kutoka katika ule mti alafu na kuupanda.
and plant it. Because good trees produce good trees,
Kwa sababu mti mzuri unazaa mti mzuri
and bad trees produce bad trees.
na mti mbaya unazaa mti mbaya.
If you eat the fruit and it's sour,
Ukila tunda ambalo ni chachu,
don't plant that one.
kwa hiyo usipande,
That one's not going to taste good.
kwa sababu hata ukipanda halitatoa matunda ambayo ni mazuri.
Amen?
Jamani, amina.
But understand how it works. The inside has to be changed.
Umefahamu namna ambavyo inafanya kazi kwamba ndani kunatakiwa kupata mabadiliko.
If you're going to live a godly life,
Kwa hiyo kama utakwenda kuishi maisha ya kimungu,
you have to receive the life of God.
maana yake unatakiwa kupokea uzima wa Mungu.
If you're going to live a godly life, you must first receive the life of God.
Kwa hiyo kwenda kuishi maisha ya kimungu ni lazima kwanza upokee uzima kutoka kwa Mungu.
Now, when you got saved, the life of God came to live inside of you.
Unajua unapookoka maana yake uzima wa Mungu unakuja unakaa ndani mwako.
Amen.
Amen.
So let's look for the verse that says that.
Hebu tuangalie maandiko yanayosema hivi.
2 Peter chapter 1,
Petro wa pili sura ya kwanza
verse 4.
mstari wa 4. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 4. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 4. Second Peter chapter 1 verse 4.
Chapter 1, verse 4.
Narudia tena, Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 4. Maandiko anasema, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Amen. The divine nature.
Asili ya ndani,
The nature of God himself.
kwamba asili ya Mungu yeye mwenyewe.
Now, if we receive the divine nature,
Kwa kama tumepokea ile asili,
that nature is going to live like God.
ile asili itatufanya sisi kwenda kuishi kama Mungu.
It's going to do the good that God does.
Kwa sababu tutaenda kufanya yale mambo mema ambayo Mungu anafanya.
It's going to have the same attitude that God has.
Tutakuwa tuna hali ile ile ya Mungu aliyokuwa nayo.
It's going to love people, even if they don't deserve to be loved,
Tutaenda kuwapenda watu hata kama hawana thamani ya kupendwa.
because none of us deserve to be loved.
Kwa sababu hata sisi wote hapa hamna hata mmoja ambaye ana thamani ya kupendwa.
God didn't love us because we were lovely.
Mungu hakutupenda sisi kwa sababu tulikuwa tunapendeza.
He loved us while we were still very ugly.
Lakini alitupenda sisi ingali tuna dhambi, angali tu wachafu.
He didn't love us because of what we were.
Kwa hiyo hakutupenda kwa jinsi tulivyokuwa.
He loved us because of who He is.
Kwa sababu alitupenda kwa namna jinsi yeye alivyo.
God loves because He's God.
Yeye Mungu anapenda kwa sababu ni Mungu.
God is love.
Mungu ni pendo.
We don't love people because they're nice
Kwa hiyo hatupendi watu kwa sababu ni wazuri
or because they do nice things for us.
au kwa sababu wanafanya vitu vizuri kwetu.
Because God doesn't love because people are nice and do nice things.
Kwa sababu Mungu hawapendi watu kwa sababu watu ni wazuri na wanafanya vitu vizuri.
Even while we were enemies, God loved us.
Hata pale tulipokuwa ni maadui bado Mungu alitupenda.
Romans chapter 5 verse 8 says
Warumi sura ya 5 mstari wa 8 nasema
that while we were yet sinners, Christ died for us.
hata pale tulipokuwa wenye dhambi bado Kristo alikufa kwa ajili yetu.
We were the least likely to receive something from God.
Say it again.
While we were the least in the worst position to receive something from God,
Kwa hiyo tulikuwa kwenye sehemu ambayo tulikuwa hata hatuna hiyo nafasi ya kupokea kitu kutoka kwa Mungu.
God gave us everything in Jesus.
Lakini Mungu alitupa kila kitu kupitia Yesu.
So it's while we were the least qualified
Kwa hiyo sisi tulikuwa hatuna hiyo thamani, hatuna hivyo vigezo.
that God gave us everything.
Lakini Mungu alitupa kila kitu.
While we were yet sinners,
Pale tulipokuwa wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu.
Christ died for us. God gave everything up for us
Mungu alitupa kila kitu kwa ajili yetu.
when we were in the worst place we could possibly be.
Tulipokuwa hata kwenye sehemu ambayo tulikuwa tumepotea.
So God doesn't love because we do the right thing.
Kwa hiyo Mungu hatupendi sisi kwa sababu tunafanya vitu vyema.
God loves us because He sees we have value.
Lakini Mungu anatupenda kwa sababu anaona tu sisi tu wa thamani.
He sees that we are important to Him.
Na anaona kwamba sisi ni wa muhimu kwake.
And He sees that we're important just because we are His creatures.
Say it again.
He sees us as important because we are His creatures, His creations.
Anatuona sisi ni muhimu sana kwa sababu sisi ni viumbe vyake, tumeumbwa na yeye.
We're created by Him.
Na tumeumbwa na yeye.
And He wants us.
Na anatutaja, anatuhitaji.
He didn't make something He doesn't want.
Kwa hiyo hajatengeneza kitu ama hajaumba kitu ambacho hakipendi ama hakihitaji.
What He made, He wants.
Kama alikitengeneza maana yake anakihitaji.
Amen. God made us,
Kwa hiyo Mungu alituumba,
but He didn't just make us.
lakini hakutuumba tu.
He went ahead and He bought us. He paid a price for us.
Lakini alitununua pia.
Let's just consider it for a moment.
Kwa hiyo hebu tazama hii kwa dakika chache.
A little boy spends time, he makes a boat with sails.
Kama kijana mdogo akitumia muda kutengeneza kiboti kidogo,
And he goes and he puts it out on the water.
halafu akakichukua kile alichokitengeneza kile kiboti akakiweka kwenye maji.
And he spent many hours making this boat.
Kwa hiyo alitumia masaa mengi kutengeneza hichi kijahazi.
He loves this boat.
Na anakipenda hichi kiboti maana.
Puts it on the water.
Akakiweka kwenye maji.
A sudden big gust of wind comes and it blows it away.
Halafu upepo mkubwa ukaja ukakipeperushia mbali.
He tries to get to it, but it's gone.
Anajaribu kukipata lakini hawezi, upepo umekipeperushia mbali kwenye maji.
So he goes home and he's very sad.
Kwa hiyo anarudi nyumbani alafu anakuwa mwenye huzuni sana.
A few weeks later,
Alafu wiki kadhaa baadaye anatembea mjini,
he's walking through the town, and there in the window,
alafu anaangalia dirishani, anaona kile kiboti.
he sees his boat. He goes inside of the shop.
Anaenda ndani ya duka,
He says to the shop owner,
anamwambia yule mmiliki wa duka kwamba hicho ni kiboti changu, unatakiwa kunipa.
"That's my boat. You need to give it to me." The shop owner says, "Nope.
Na yule mmiliki wa duka anasema hapana, kwamba hicho kiboti mimi nilikilipia, hiyo ni mali yangu.
I paid for that boat. It belongs to me." So the little boy says, "How much do you want for it?"
Na huyu kijana mdogo anauliza mwenye duka, unahitaji kiasi gani kwa hicho?
So he tells him the amount.
Anamwambia kiasi, na anarudi nyumbani.
And he goes home and And he does all the work that he can do.
Anafanya kazi zote ambazo anaweza kufanya.
Carries people's stuff.
Anabeba vitu vya watu, anasafisha nyumba,
He cleans up the yard. And he's gathering the money that they're paying him to do all of that work. He's putting it together.
alafu anakusanya pesa zote ambazo wamemlipa kwa ajili ya kufanya zile kazi.
Eventually, after some weeks,
Alafu hakika baada ya wiki,
then he takes the money,
anachukua ile fedha, anaenda kwenye lile duka,
he goes to the shop, he puts the money in the shop owner's hand,
anaweka zile fedha katika mikono ya yule mwenye duka, alafu anachukua kile kiboti.
and he takes his boat. As he's walking out of the shop,
Na anapotembea nje ya ile duka,
he says to the boat,
anazungumza na ile boti aliyoichukua, kwa umekuwa kwangu mara mbili sasa,
"You're twice mine. I made you and I bought you."
nimekutengeneza lakini nimekununua.
We're twice God's.
Say it again.
We belong to God two times.
Kwa hiyo sisi tumekuwa mali ya Mungu mara mbili.
He made us
Yeye alitutengeneza, alituumba manake, lakini jambo la pili ametununua.
and he bought us. Amen.
Jamani, amina.
We belong to him.
Kwa hiyo sisi ni mali yake.
So Jesus made us
Kwa hiyo Yesu yeye alituumba, lakini ametununua pia.
and he bought us. But that's not all he did.
Na hivyo sivyo tu ambavyo alifanya peke yake,
He also changed us on the inside.
lakini zaidi ametubadilisha ndani.
Took out the heart of stone, put in a heart of flesh, made us a good tree,
Ametoa moyo wa jiwe, akaweka moyo wa nyama. Ametufanya kuwa mti mzuri.
took out the dead man's bones and the corruption.
Ametoa kabisa mtu aliyekufa na mifupa yake kwenye uharibifu, na hakufanya vile ambavyo dini zilikuwa zinafanya,
He didn't just do what religion does. Religion cleans up the outside,
kwa sababu dini zinasafisha nje tu,
but it can't take care of the inside.
lakini hawaangalii ndani.
But Jesus said if we take care of the inside,
Lakini Yesu anasema kama tukiangalia ndani,
the outside will become clean also.
nje kutakuwa safi.
Hallelujah. The Bible calls this internal sanctification.
Na Biblia inaita hili jambo kama utakaso wa milele.
This is holiness.
Huu ni utakatifu.
We have holiness inside of us
Kwa tunao utakatifu humu ndani,
because we've been made whole.
kwa sababu tumefanyika kuwa we have made holy.
We made whole and holy. We made holy because we've been made whole. We were broken and now we're fixed. We made whole.
I get it. Tumefanyika kuwa watakatifu kwa sababu tulifanywa kuwa hivyo. Tulikuwa tumeharibika na sasa tumefanywa kuwa watakatifu.
Amen. So I'm not broken anymore.
Kwa hiyo sasa mimi sio mtu niliyeharibika tena.
I'm not dirty anymore.
Kwa hiyo mimi sio mtu mchafu tena.
I've been cleansed.
Mimi nimesafishwa.
Remember, not just forgiven,
Na kumbuka, sio kwamba tu nimesamehewa, lakini nimesafishwa.
washed clean. He's faithful and just
Lakini mwaminifu na uhaki
to forgive us our sins
kwamba kutusamehe dhambi zetu,
and to cleanse us from all unrighteousness.
lakini na kutusafisha sisi na kutufanya tuwe watu wa haki.
Not just to forgive our sins,
Lakini sio tu katika kutusamehe dhambi,
but to cleanse us from all unrighteousness.
lakini alitusafisha zaidi katika haki.
1 John chapter 1, verse 9.
Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9.
He's faithful and just to cleanse us from our sins, forgive us of our sins and to cleanse us from all unrighteousness.
Yeye ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu na wa haki kutusamehe makosa yetu na kututakasa kabisa.
Amen.
Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9.
I want us to go to the next verse that we're going to look at.
Nataka tuangalie tena andiko jingine,
And it is found in 1 Corinthians,
Wakorinto wa kwanza
1 Corinthians chapter 6,
sura ya 6
verse 9 and through to verse 11.
9 mpaka 11. Wakorinto wa kwanza 6 9 11. 1 Corinthians chapter 6 verse 9 up to 11.
Yes.
Wakorinto wa kwanza 6 9 11. Maandiko yanasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu.
So look at verse 11.
Hebu angalia mstari wa 11.
Such were some of you.
Anasema baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii.
He doesn't say you are, it says you used to be that.
Na hajasema kwamba nyinyi mko hivyo, anasema nyinyi mlikuwa.
But then he says you were washed.
Alafu anasema pia kwamba mmeoshwa, mmetakaswa,
You were sanctified. You were justified.
mmehesabiwa haki
In the name of the Lord Jesus Christ
katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu.
and in the Spirit of our God. So Jesus paid the penalty,
Maana yake Yesu alilipa ile gharama,
but the Holy Spirit made it a reality inside of us.
lakini Roho Mtakatifu amefanya ule uhalisia ndani mwetu.
That's why it's in the name of Jesus and in the power of the Spirit.
Ndiyo maana katika jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Amen?
Amani, amina.
So you were.
Kwa hiyo wewe ulikuwa.
That means you used to be.
Kwa hiyo yani inaonyesha tabia yako ulivyokuwa kabla.
He's telling them you're not that way anymore.
Lakini anawaambia tena kwa sasa hamko hivyo tena kama mlivyokuwa.
You've been washed.
Kwa sababu mmesafishwa.
You've been sanctified.
Maana mmetakaswa.
You've been justified.
Tayari mmesafishwa kwa ile haki.
That word sanctified,
Kwa hiyo kama ukitakaswa,
it means you've been cleaned on the inside.
maana yake umesafishwa ndani.
Justified,
Lakini kuhesabiwa haki ama kutakaswa kwa haki
it means there's no accusation left against you.
ama kuhesabiwa haki, maana yake hakuna tena hukumu ambayo inakuja kwako.
Nobody can point a finger anymore.
Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kukunyoshea kidole, hakuna hukumu tena ndani mwako.
You've been declared not guilty.
Kwa sababu wewe umehukumiwa, hakuna tena hukumu.
The court says there is no evidence of guilt against you.
Mahakama inasema kwamba hakuna ushahidi wowote wa makosa.
There is not one thing that points to you being guilty.
Hakuna hata kitu kimoja ambacho kinakufanya wewe kukuweka wewe katika hatia.
Amen? But the important thing they're going to look at is you've been sanctified.
Lakini kuna kitu cha muhimu cha kuangalia ni kwamba kwa sababu umetakaswa.
Now the Bible speaks about sanctification in the past tense.
Lakini Biblia inazungumza kwa habari ya utakaso kwa wakati uliopita,
In other words, there's something that's already happened.
kwamba utakaso ambao tayari ulishakwisha kufanyika,
And it also speaks of sanctification as something that is happening.
na inazungumza pia kwa habari ya utakaso ambao unaendelea kutokea, unaendelea kufanyika.
Now you're made holy on the inside,
Kwa hiyo umefanyika utakatifu ndani,
but you need to grow in how holy you walk on the outside.
lakini unatakiwa kuendelea kukua katika huo utakatifu kutoka ndani mwako.
Amen?
Jamani, amina.
The holiness you have on the inside of you
Unajua ule utakatifu uliokopo nao ndani
is perfect and pure, just like God.
ni safi na kamili kabisa kama Mungu.
You can't improve on it.
Kwa hiyo huwezi ukauongeza, huwezi kufanya ubora zaidi katika hilo.
You can't make it better. It is as good as it will ever be.
Kwa hiyo uko vile vile kama ambavyo ulivyo.
It's better than what any man can produce.
Ni zaidi ya mtu yoyote ambaye anaweza kuutengeneza.
It's a gift from God.
Ni karama kutoka kwa Mungu.
Amen?
Jamani, amina.
It's already happened on the inside.
Kwa tayari umeshatokea ama upo ndani, lakini kwa nje.
But on the outside, now 2/3 of the verses in the New Testament speak of sanctification as already complete.
Kwa hiyo kuna namna nyingine, mtazamo mwingine ambao neno hili linatumika katika maandiko, kitu ambacho tayari kimeshakamilika.
And 1/3 of the verses speak of it as an ongoing action.
Lakini sehemu ya tatu ya maana neno hilo ni kitu ambacho kinaonyeshwa ni mwendelezo manake.
So sanctification is complete because of what has happened inside of us,
Kwa hiyo utakaso huu umekamilika kwa sababu ya kile kitu ambacho kimeshafanyika ndani.
and it's an ongoing thing according to how we are walking our life.
Lakini ni kitu ambacho kinaendelea tena zaidi kadiri ambavyo tunaendelea kutembea ama kukua katika hiyo.
The first step to walking a holy life
Unajua hatua ya kwanza kutembea katika maisha matakatifu,
is to be made holy on the inside.
jambo la kwanza ni kufanya utakatifu ama kufanywa mtakatifu ndani.
No man can live a holy life without first having the Holy One live inside of him.
Hakuna mtu ambaye anaweza kuishi maisha matakatifu kama hakuna utakatifu ambao uliwekwa ndani yake.
Amen.
Jamani, amina.
So we must emphasize the internal change,
Ni lazima sasa tuanze kufanyia mazoezi ama tupate kuufahamu kwanza ule utakaso wa ndani, ule mabadiliko ya ndani.
because the Holy Spirit in the New Testament emphasizes the internal change.
Kwa sababu Roho Mtakatifu katika Agano Jipya yeye ndiye anayeshughulikia haya mabadiliko ndani.
Amen.
Jamani, amina.
So that's the focus of the gospel.
Kwa hiyo hiyo ndiyo mtazamo wa Injili, hiyo ndiyo lengo la Injili.
Putting God back into man.
Kumrudisha Mungu tena ndani ya mtu,
Having God come and live in bodies again.
ili Mungu aje kuishi ndani ya miili tena.
Amen.
Jamani, amina.
And so the Holy Spirit lives through our lives.
Kwa hiyo sasa Roho Mtakatifu anaishi kupitia maisha yetu.
And the holiness inside of us is complete.
Na utakatifu ndani mwetu umekamilika.
Can't improve on it.
Huwezi tena kuongeza.
But the holiness that we act out,
Lakini utakatifu ambao tunautoa nje huo unaweza ukaongezeka.
that can improve. Amen? We can look more holy.
Tunaweza tukaendelea kuonekana watakatifu zaidi.
It doesn't mean we are less holy if we don't act holy,
Kwa haimaanishi kwamba sisi tulikuwa watakatifu kidogo ndio maana tunaendelea kuongezeka,
because we're starting from being perfectly holy on the inside.
lakini ni kwa sababu tumeanza kuwa watakatifu kikamilifu ndani.
This is the power of the new nature.
Kwa sababu hii ndiyo nguvu ya asili, nguvu mpya ya asili.
It wants to do the right thing.
Unataka kuanza kufanya mambo ya haki yaliyokuwa sawa.
That's why the scripture says God is at work in you,
Na hivyo ndivyo maandiko ambavyo nasema kwamba Mungu anatenda kazi ndani yako.
both to will and to work his own good pleasure.
Say it again.
God is at work in you,
Kwamba Mungu anafanya kazi ndani yako
both to will and to work his own good pleasure.
katika mapenzi na kazi. Yeye ana kama apendavyo yeye.
Let's look at it.
Hebu tuangalie hilo andiko.
Philippians chapter 2, verse 13.
Wafilipi sura ya pili mstari wa 13.
Philippians chapter 2, verse 13.
Philippians chapter 2 verse 13.
13.
Wafilipi sura ya pili mstari wa 13. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema.
So God is at work inside of you.
Kwa hiyo Mungu anatenda kazi ndani mwako.
He's working there right now
Anafanya hiyo kazi sasa hivi.
for his own good pleasure.
Na anafanya hivi kwa kusudi lake mwenyewe.
So notice with me that he is willing.
Na sio tu kwa mapenzi yangu mimi ninavyotaka,
That means the desire to do good.
kwamba ninatamani kufanya mema, lakini anafanya kwamba nguvu, anaweka ile nguvu ya kufanya mema.
And he's working. The power to do good. God gives us the desire
Kwamba Mungu anatupa shauku, lakini anatupa nguvu.
and the power. And he's working in you right now.
Alafu anafanya ndani mwako kazi sasa hivi.
How is he working?
Anafanyeje kazi?
He's already made you clean, and he lives inside of you in power.
Tayari ameshakutakasa wewe. Na anakaa ndani mwako kwa nguvu.
Amen. And now he's living through you in power.
Jamani, amina. Kwa hiyo sasa anaishi kupitia wewe katika nguvu.
As you are mindful of the fact that God himself lives inside of you,
Kwa hiyo akili yako inapokuwa imejawa na ukweli ya kwamba Mungu anakaa ndani mwako, maana yake utaanza kuishi maisha matakatifu.
then you're going to live a holy life. If you forget that God's inside of you,
Kwa hiyo ukisahau kwamba Mungu anaishi ndani mwako,
you think God's up in the highest heaven,
ukifikiria kwamba Mungu yuko mbinguni mbali kabisa na yupo hapa duniani, maana yake kwamba tuko mbali sana na kila mmoja wetu.
I'm down here on earth, we are far away from each other. That man is not going to walk holy.
Huyo mtu hawezi kwenda kutembea katika utakatifu.
But when he knows God is right here,
Lakini ukishafahamu kwamba Mungu yuko hapa, anaishi ndani ya mwili wangu, uzima wake uko ndani mwangu, anaona ninachokiona, anajua ninachojua, anajua fikra zangu zote.
he lives in my body, his life is inside of me, he sees what I see, he knows what I know, he knows all of my thoughts. I'm going to walk in him.
Nitaanza kutembea ndani yake.
Amen.
Jamani, amina.
Let's go to Hebrews chapter 13, verse 21.
Ebrania 13:21. Ebrania 13
Let's read 20 and 21 so we can understand it.
20 na 21. Hebrew 13:20 21. Hebrew 13:20 21. Ebrania 13:20 21. Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yenu lipendezalo mbele zake, kwa Yesu Kristo. Utukufu una yeye milele na milele. Amina.
So he's working in us
Kwa hiyo anafanya kazi ndani mwetu
that which is pleasing in his sight.
katika namna ambavyo inapendeza mbele zake.
It's not us working it.
Sio sisi tunaofanya, ni yeye anafanya.
It's him working it. Amen?
Jamani, amina.
He's working what is pleasing in his own sight.
Kwa hiyo anafanya vitu ambavyo vinapendeza mbele zake.
Hallelujah. Now I want to share with you
Kwa hiyo nataka kukushirikisha
this great truth
kwamba huu kweli mkuu
in the book of Hebrews.
katika kitabu cha Waebrania,
We want to look in verse 10. Hebrews 10, verse 10.
tuangalie Waebrania 10:10. Hebrew 10:10.
Hebrews 10:10 and Hebrews 10:14.
Tutaangalia Waebrania 10:10, alafu tutaangalia Waebrania 10:14. Waebrania 10:10, Waebrania 10:14.
Remember, we're speaking about dealing with the pollution of sin.
Kumbuka tunaendelea kuangalia ama kuangazia ule uchafu wa dhambi ambao ndio ilikuwa katika zile pointi tatu, ilikuwa ya mwisho.
Before you were born again, you had the nature of the evil one inside of you.
Kwa hiyo kabla ya kuzaliwa upya ulikuwa tayari una ile asili ya uovu.
And you desired to do evil and only evil continually.
Na wewe ulikuwa na matamanio tu ya kufanya maovu na kuendelea kufanya hayo maovu.
But now God has come to live inside of you.
Lakini Mungu anakuja na kukaa ndani mwako.
And your desire is to do good.
Na sasa umebadilishwa matamanio yako, anaanza kutaka kufanya mambo mema.
You remember it was prophesied in the Old Testament.
Unakumbuka kama tayari ilishatabiriwa kwenye Agano la Kale kwamba Mungu atatoa moyo wa jiwe na kuweka moyo wa nyama.
God would take out a heart of stone and put in a heart of flesh. You remember that he told the children of Israel, even after they'd seen all the miracles,
Unaona kama namna ambavyo Mungu alikuwa anasema kwa wana wa Israeli kwamba hata kama waliona miujiza yote,
that God had not given them a heart to know him and love him.
lakini Mungu bado hakuwa amewapa moyo wa kumfahamu na kumjua.
But now he's given us a heart to know him and to love him.
Lakini sasa ametupa moyo wa kumjua na kumfahamu.
And he said in the book of Jeremiah chapter 31,
Na anasema kwenye kitabu cha Yeremia 31,
he said, I'll make a new covenant with you,
anasema nitafanya agano jipya, sio kama lile la kwanza.
not like the first one. See, this is a prophecy of the new covenant.
Kwa hiyo ulikuwa ni unabii wa agano jipya,
We call it the New Testament.
na tunasema agano jipya.
And he said, I will cleanse you,
Na anasema nitakutakasa,
and your sins and your lawless deeds I will remember no more.
kwamba dhambi zako na maovu yako sitayakumbuka tena.
Amen?
Jamani, amina.
Remember, the scripture already told us that God is not counting our trespasses against us.
Kumbuka tulishasoma maandiko hapa jana kwamba Mungu hahesabu mabaya yetu, mambo yaliyopita mabaya na dhambi.
And in the book of Jeremiah 31, he says, your sins and your lawless deeds I will remember no more.
Na kwenye kitabu cha Yeremia anasema kwamba dhambi zako na maovu yako sitayakumbuka tena.
So when you try to remind God about your sin,
Kwa hiyo ukitaka kuanza kumkumbusha Mungu kwa habari ya dhambi zako, anasema mimi sizikumbuki.
he said, I don't remember it. I don't remember it because Jesus has paid for it.
Anasema mimi sizikumbuki kwa sababu Yesu alishalipa kwa ajili ya hiyo.
He said, but I did it.
Kwamba unasema nimeifanya,
He said, my mind has no record of it.
lakini mimi akili yangu haina kumbukumbu ya hiyo dhambi.
All my mind is full of,
Lakini akili yangu imejawa na,
listen carefully, this is all that fills the mind of God.
angalia, sikiliza kwa makini, hiyo ndiyo akili yangu ambayo imejawa na hicho kitu.
God's mind is full of the evidence of our legal release from all condemnation.
Kwa hiyo ufahamu wa Mungu umejawa na ukombozi wa kisheria ambao tumeupata kupitia Yesu Kristo.
All God knows is that Jesus paid for our sins.
Kwa hiyo kitu ambacho Mungu anafahamu, anajua sasa hivi ni kwamba Yesu alilipa gharama ya dhambi.
Amen? And if it exists in the mind of God,
Na kama hii ipo katika akili ya Mungu ni kweli.
it's true. If it's not in the mind of God,
Lakini kama haipo katika mawazo ya Mungu ama akili ya Mungu, maana yake sio kweli.
it's not true. Sins that are forgiven
Kwamba dhambi zimesamehewa,
no longer exist.
kwa hiyo haziko tena.
Sins that are forgiven are sins that no longer exist.
Kwa hiyo dhambi zimesamehewa na dhambi zetu hazipo tena, na haitatokea.
They never happened. They've been wiped away.
Tayari zimeshaondoshwa.
There's no record of them.
Hakuna tena sehemu ambayo zimeandikwa, zimenakiliwa.
You may remember them,
Wewe unaweza ukawa unakumbuka, lakini Mungu hakumbuki.
but God doesn't remember them. Because of the blood of Jesus, because of the sacrifice and the price he paid,
Kwa sababu ya damu ya Yesu, kwa sababu ya kafara ile ambayo alitoa pale msalabani na gharama aliyolipa, Mungu hakumbuki tena dhambi zetu.
God doesn't remember our sin anymore. If the blood of Jesus is that powerful for the mind of God,
Lakini kama damu ya Yesu ni yenye nguvu sana katika mtazamo wa Mungu, kwamba say it again, I mix up.
the God who never forgets, God is the God who never forgets.
Kwa hiyo Mungu ni Mungu asiyesahau.
He remembers everything.
Anakumbuka kila kitu, anajua kila kitu.
He knows everything. But on the basis of the blood of Jesus,
Lakini katika damu ya Yesu
he says, I will not remember your sins.
anasema sitakumbuka tena dhambi zako.
Amen?
Amen.
This is not because God's mind is not working properly.
Sio kwamba akili ya Mungu haifanyi kazi vizuri.
God isn't forgetful.
Mungu sio Mungu msahaulifu.
He has forgotten.
Yeye amesahau.
It is not an accident.
Sio kwa ajali, lakini kitu cha dhahiri kabisa.
It's intentional. He says, your sins and your lawless deeds I will not remember anymore.
Anasema dhambi zenu na maovu yenu sitayakumbuka tena.
So if you are walking around feeling guilty,
Kwa hiyo kama ukiwa unatembea na unahisi hii hatia
if you're saying to yourself, you are stupid,
kwamba ukawa unajiambia wewe mwenyewe wewe ni mjinga sana, au umefanya vitu vibaya.
you have done silly things, you are not speaking what God speaks.
Kwa hiyo wewe huzungumzi vitu ambavyo Mungu anazungumza.
You are trying to punish yourself for your sins
Kwa hiyo wewe unajaribu kujiadhibu mwenyewe kwa dhambi zako,
because you don't believe Jesus was enough.
kwa sababu huamini kwamba Yesu alitosha.
So you think you must now feel bad for at least 3 or 4 weeks
Kwa hiyo wewe unaanza kujihisi mwenyewe ubaya, pengine kwa wiki 3 ama 4
before you start feeling happy again.
kabla ya kuanza kufikiria furaha tena.
Because you think it's Jesus plus me feeling bad makes me better.
Kwa hiyo unafikiria Yesu na mimi kujihisi vibaya ndio napata kuhisi vizuri,
Because you don't think Jesus is enough.
kwa sababu wewe haufikiri kwamba Yesu peke yake anatosha.
This is called the sin of unbelief,
Kwa hiyo hii inasema ni dhambi ya kutokuamini.
where I think Jesus needs some help.
Wewe unapofikiria kwamba Yesu anahitaji msaada,
Amen? I'm trying to help Jesus.
kwa hiyo nahitaji kumsaidia Yesu.
Jesus, he's very easy.
Say it again.
Jesus is very easy.
Unajua Yesu ni rahisi sana, yani ni mwepesi, kwamba anasamehe kirahisi kabisa.
He forgives really easy. But as for me, I have higher standards.
Lakini kwangu mimi nafikiri mimi nina viwango vingine.
I'm going to punish myself for weeks because of this thing that has gone wrong.
Nitaenda kujiadhibu wiki nzima kwa sababu ya hichi kitu ambacho nimekifanya.
I'm going to feel bad.
Nitaanza kujisikia vibaya, nitaanza kulia
I'm going to cry big tears. And I'm going to feel terrible.
na nitajisikia vibaya sana,
Because Jesus forgave me like that,
kwa sababu Yesu alinisamehe namna hii,
but I'm not going to forgive myself.
lakini mimi siwezi kujisamehe mwenyewe.
Amen?
Amen.
Why?
Kwa nini?
Because I think I'm better than Jesus?
Kwa sababu wewe unajihisi ni bora sana kuliko Yesu.
Yeah, I do.
Ndiyo.
In my mind, I think that's what's happening.
Lakini katika akili yangu manake ndio ninavyofikiria hivyo.
I'm trying to pay for sin by feeling bad.
Kwa hiyo najaribu kulipa gharama ya dhambi kwa kujisikia vibaya.
The price for sin is not feeling bad.
Kwa hiyo gharama ya dhambi sio katika hali ya kuhisi vibaya,
The price for sin is death.
lakini mshahara wa dhambi ni mauti,
And Jesus has died.
na Yesu amekufa.
And all of my crying, all of my feeling sorry,
Na machozi yangu yote na huzuni yangu yote
all of my punishing myself
na ile kujiadhibu mwenyewe kote
is not going to add one thing positive to what Jesus has already done.
haiwezi kuongeza jambo lolote katika kile kitu ambacho Yesu alikuwa amekifanya.
Jesus plus nothing equals everything.
Yesu kujumlisha kitu ambacho hakipo sawasawa na kila kitu.
Jesus plus something equals nothing.
Yesu kujumlisha kitu sawasawa na hamna kitu.
You can't add to Jesus.
Kwa hiyo huwezi kuongeza chochote kwa Yesu.
You can't take away from him.
Huwezi kuchukua.
You can't improve on him.
Huwezi kumsaidia kukua ama huwezi kusaidia kufanya kitu chochote.
You can't make him stronger.
Huwezi kumfanya yeye awe na nguvu.
You can't make him more effective.
Wewe huwezi ufanisi. Kuwa na ufanisi mzuri. Viswahili jamani vina mambo mengi.
I can't make Jesus more Jesus.
Kwa hiyo huwezi kumfanya Yesu kuwa Yesu zaidi.
He's already as good as he can possibly be.
Yeye tayari ashakuwa mwema vile zaidi ambavyo anatakiwa kuwa.
Anything that I'm trying to do
Kwa kila kitu ambacho nataka kufanya au najaribu kufanya
to help God forgive me,
kumsaidia Mungu kumsaidia, hey, say it again.
anything that I'm trying to do to help God forgive me
Kitu chochote ambacho najaribu kufanya kumsaidia Mungu ili anisamehe,
is in fact me saying, Jesus, you are not enough.
maana yake ninamwambia Yesu, wewe hautoshi.
I'm saying, Jesus, you did 90%,
Kwa hiyo unasema Yesu ulifanya wewe 90%,
but I have to finish the last 10%.
lakini sasa mimi natakiwa kufanya 10%.
Amen. And people say, yeah, God did his part, but we've got to do our part.
Jamani, amina. Unasema kweli Mungu alifanya sehemu yake, lakini sasa na mimi natakiwa kufanya sehemu yangu.
That is true if you understand that God did everything
Hiyo ni kweli, na kama ukifahamu kwamba Mungu alifanya kila kitu
and your part is to believe it.
na hiyo sehemu yako wewe ni kuamini.
But people say, no, God did 90%,
Na watu wanasema hapana, Mungu alifanya 90%
and now me living a good life, doing all the right things,
na mimi sasa katika kuishi maisha mazuri, kufanya vitu vya haki, vya sawasawa, kwamba mimi nitafanya 10%.
I'm going to do the last 10%. So I'm saying that Jesus is only 90% successful,
Maana yake tunasema kwamba Yesu yeye amefanikiwa ama amefanya kwa 90% tu,
Poor Jesus, he's just 90% successful.
Kwamba yeye sio hajafikia viwango, amefanya asilimia 90.
But my 10%,
Lakini hii asilimia 10 yangu hii,
I'm going to make Jesus finally successful.
Kwamba hii ndo nitamfanya Yesu afanikiwe katika lile lengo lake.
I'm going to help Jesus.
Kwamba nitaenda kumsaidia Yesu.
He didn't succeed, but with my help I'm going to help him succeed.
Kwamba yeye hakufanikiwa, lakini kwa msaada wangu nitamsaidia Yesu afanikiwe.
So Jesus is the imperfect Savior,
Kwa hiyo yeye sio mkamilifu katika wokovu, Na wewe ndio mwokozi kamili.
and you're the perfect Savior. Now you're making it perfect.
Kwa hiyo wewe ndio unayemfanya yeye kuwa kamili.
Amen? That's what goes through people's minds, but they don't think properly.
Hiyo ndio kitu ambacho kinapita kwenye akili ya watu, hawafikirii kwa makini.
God has offered up his son for us
Kwa sababu Mungu yeye alitoa mwanaye kwa ajili yetu pale tulipokuwa wenye dhambi,
while we were still sinners. Not when we became believers.
sio mpaka pale tulipokuwa waamini, tulipoamini.
Jesus already died before we believed on him.
Yesu tayari alishakufa hata kabla ya sisi kuwa tumeamini.
It says while we were enemies,
Na maandiko yanasema pale tulipokuwa bado maadui, Kristo alikufa kwa ajili yetu.
Christ died for us. Amen.
Amina.
All right, I'm going to give you some important things here. Let's go to it first of all. Hebrews chapter 10, verse 10, and Hebrews chapter 10, verse 14. Let's go ahead and read it.
Naenda kuwapa vitu vizuri hapa vya muhimu kwenye Waibrania 10:10, Waibrania 10:14. Maandiko yanasema katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. And then I jump to 14.
Verse 14.
Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa.
So by one offering.
Anasema kwa ajili ya dhabihu moja.
One offering.
Yaani kwa ajili ya dhabihu moja tu ambayo wenyewe ilikuwa ni kamili kwa ajili ya muda wote.
Is perfected for all time. There's no moment in time that can come that the offering is not effective in.
Kwa hiyo hakuna sehemu hata moja ambayo hii sadaka itakuja na kusema kwamba haijatosha.
In the Old Testament,
Katika Agano la Kale,
nobody was made right with God through their actions.
Hakuna hata mmoja aliyefanyika safi mbele za Mungu kwa ajili ya matendo yao.
When they sinned, they had to bring a blood sacrifice.
Walipofanya dhambi, Walitakiwa kuleta damu, sadaka ya damu.
It's the only way that you could be right before God.
Ili sasa namna pekee ya kuwa na haki mbele za Mungu.
It doesn't say if you've done wrong, you must be right for the rest of your life and your good deeds will outweigh your bad deeds.
Sema kwamba kama ukifanya vibaya ama ukifanya mambo mabaya,
If you have done wrong, you must do good for the rest of your life,
kwamba utafanya mema katika maisha yako yote.
So that your good deeds
Lakini katika kufanya mambo yako mazuri,
weigh more than your bad deeds.
Kwamba yakiwa mengi zaidi kuliko yale mambo mabaya,
And then you'll be saved because you did more good than bad.
Alafu wewe utaokoka kwa sababu umefanya mambo mazuri mengi kuliko mambo mabaya.
Amen? This is an idea when two men, they jump across the valley. This stream with its steep banks, they jump from one side to the other. The one misses it by a whole 30 centimeters. The other one, he just comes within 10 centimeters of reaching the other side.
So there was jumping into.
And while they're falling, they're bragging about how close they came to the other side.
So I want to explain it. So these two men was jumping into the
They were jumping across a stream.
Walikuwa wanaruka kwenye mto au kwenye kijito.
Yeah, but it's very deep. It's a very deep stream with steep banks.
I get it.
Okay.
Kwa hiyo hawa watu walikuwa wanaruka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ambayo ilikuwa ni kama bonde katikati. Continue.
And one misses it by 30 centimeters, the other one misses it by 6 centimeters.
Kwa hiyo mmoja alikosea sentimita 6 na mmoja alikuwa, another one is 16, right?
Yeah, whichever. Can be a similar amount, yes.
Yeah. Aya, 16, sentimita 16. Kila mmoja hakufikia kwa sentimita hizo, huyu 6, huyu 16.
And it's very far to the bottom.
Halafu na ilikuwa mbali sana kwenye hilo shimo.
And so while they're falling to their death,
Kwa hiyo walikuwa wanaenda kutumbukia huko na kufa.
The one says to the other one,
Mmoja akamwambia mwenzake,
"I got closer than you did."
kwamba mimi nilikuwa kidogo nifikie kuliko wewe.
He said, "Yes, but I also got really close."
Lakini anasema ndio, lakini hata mimi nilikuwa kidogo nifikie.
The problem is that close The closeness doesn't matter.
Lakini sasa tatizo ni kwamba kule kukaribia kwako kufikia haihusiani kabisa, haijalishi kwamba hao wote wanaenda kufa hao,
They're both going to die. Because close is not good enough.
kwa sababu kuwa karibu na haitoshi.
You can't be close, you must be perfect.
Hutaki kuwa karibu, unatakiwa kukamilisha ama kuwa kamili.
Amen? Yeah, there's no grounds for boasting.
Hakuna sehemu kwa ajili ya wao wote, kwamba hakuna sehemu ya kuponea, yani hakuna sehemu ambayo, kwa sababu ni parefu pale, wataenda kufa.
But the man who thinks he's a good jumper,
Lakini mmoja alifikiria kwamba yeye ni mrukaji mzuri sana,
he's bragging to the other man.
kwa hiyo akawa anamsema mwenzake, anamcheka kwamba mimi ni bora kuliko wewe, na huyu mwingine anasema anamcheka kwamba sisi wote tumekufa.
He's laughing at him. I'm better than you. And he said, ha, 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 ha. We're both dead. Amen.
Amen.
We come to the stream also. We come to the same stream.
Kwa hiyo tumetoka sehemu ile ile wote kwa pamoja, lakini hatujaruka kuvuka,
But we don't jump across because it's impossible for any man to get across.
kwa sababu ni ngumu sana kwa mwanadamu yoyote kuruka hapo.
We just look and we see there's a bridge.
Kwa hiyo tunaangalia, alafu tunaona daraja,
And we walk across to the other side saying, thank God for the bridge.
alafu tunatembea sehemu nyingine ambako tayari kumeshawekwa daraja, tunavuka tukisema asante Yesu,
Amen. We know that God is good.
na tunaamini kwamba Mungu ni mwema, anatupenda.
He loves us. We don't stand at the bridge.
Kwa hiyo hatusimami kwenye daraja
Said, I haven't been a good person.
kwamba mimi sijawa mtu mzuri sana,
I really don't deserve this bridge.
mimi sistahili hasa hili daraja, hebu ngoja mimi nijaribu kuruka nisipite kwenye hili daraja.
Let me try jumping across. This bridge is for good people.
Hii inaonekana hili daraja ni kwa ajili ya watu wema, mimi sio mtu mwema.
I'm not a good person. No, the bridge is for clever people.
Kwa hiyo hili daraja ni kwa watu werevu, na mimi ni mpumbavu kama sitapita hapo.
And you are stupid if you don't walk across it. Amen? You are insane if you don't walk across it.
Say it again.
You are insane. You are mad.
Kwamba wewe upo katika uchafu, upo katika dhambi, kwa hiyo hutaki kupita kwenye hilo daraja.
Amen. So the scripture says, by one offering,
Na maandiko yanasema kwa kupitia sadaka moja
he has forever perfected.
yeye aliyoitoa iliyokuwa kamili ya milele,
You are perfect forever.
wewe ni mkamilifu milele.
There's no day that can come that will find you not perfect.
Kwa hiyo hakuna siku itakayokuja ambayo itakufanya wewe usiwe mkamilifu.
There's no day that will come that will declare that the blood of Jesus is not enough for that day.
Hakuna siku itakayokuja ambayo itakuja kutangazwa kwamba damu ya Yesu haitoshi kwako,
Amen? Because Jesus took all the sin.
kwa sababu Yesu alichukua dhambi zote.
The sin didn't use up Jesus, so that now there's no Jesus left.
Kwa hiyo kwamba alipokuwepo Yesu dhambi ziliondoshwa, alipoondoka dhambi zipo.
Jesus used up all the sin so that there's no sin left.
Yeye alikuja akachukua dhambi zote ili kusiwepo na dhambi tena.
Sin was not the end of Jesus.
Kwa hiyo dhambi haikuwa mwisho wa Yesu,
Jesus is the end of sin.
lakini Yesu ni mwisho wa dhambi.
Amen. He's more than enough by one offering.
Ni zaidi ya utoshelevu kwa sadaka moja.
And that's not your offering.
Lakini sio sadaka yako, sio sadaka yangu, ni sadaka ya Yesu.
It's not my offering. It's the offering of Jesus. By one offering,
Na kwa kupitia sadaka hiyo moja, yeye, sio mimi, yeye kama ambavyo alikuwa mkamilifu kwa muda wote.
He, not me, He has perfected for all time. Amen.
Jamani, amina.
He's perfected us.
Yeye ametufanya sisi kuwa wakamilifu.
Amen. So we all understand that we're clean on the inside.
Kwa na sisi sote tumefahamu kwamba ambapo tumetakaswa kutoka ndani. 13 na 14. Waibrania 9, Hebrew 9:13, 14. Waibrania 9, 13, 14. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahari na majivu na ndama ya ng'ombe, nitarudia. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kuusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Amen.
So we see that the sacrifices under the old covenant,
Tunaona hii sadaka katika Agano la Kale
they cleanse the flesh.
kwamba ilikuwa wanasafishwa kwa nje,
But the sacrifice of Jesus
lakini sasa hii sadaka ambayo Yesu ndiyo aliitoa inatusafisha dhamiri zetu kutoka katika matendo ya mfu.
cleanses our conscience from dead works. What are dead works?
Kazi za mfu ni zipi? Matendo ya mfu ni yapi?
They're the opposite of living works.
Ni kinyume na yale na ule uzima.
Dead works are the works you did while you were dead in sin.
Kwa sababu kazi za ufu ni zile ambazo ulikuwa unazifanya ulipokuwa katika mwili wa kifo.
Amen? You're repenting for those
Jamani, amina. Kwamba ulishatubu katika hizo kazi zilizokufa.
dead works. Things that don't come from life.
Say it again.
Things that do not come from life.
Vitu ambavyo havitoki katika ule uzima.
Now that we are alive,
Na sasa kwa sababu tunao uzima,
we can't do dead works anymore.
hatuwezi kufanya kazi zilizokufa tena.
We're doing living works.
Tunafanya kazi zinazoishi.
Life of God is coming out of us.
Uzima wa Mungu unatoka ndani mwetu.
Amen.
Jamani, amina.
Hallelujah. All right, let's go to the next verse we're going to look at.
Tuangalie tena andiko jingine.
Swali langu lipo kwenye umeongea kuhusu sadaka ya Yesu, lakini pia toka somo limeanza kuna vitu vingi ambavyo tumejifunza, lakini swali langu lilikuwa kwamba inakuwaje sasa kwenye habari ya sadaka, kwa sababu imeonekana kwamba kuna matoleo tunatoa ili tubarikiwe au tunatoa kwa sababu tumebarikiwa au tunampenda Mungu.
Kwa hiyo nataka kulielewa swali. Kwa hiyo swali, kwanza wewe sema kwa Kiingereza, in short.
Okay, I'm going to ask this question.
Yeah.
Are we giving an offering because we want to be blessed, or we give an offerings because we are already blessed?
Well, first of all, God is not asking us to bring an offering in order to be saved.
Jamani, nataka sasa niseme kwanza. Ile swali mmeona alisema kwa Kiswahili, mmefahamu eh? Nimemwambia aseme mwenyewe kwa Kiingereza nivute pumzi. Sasa tunarudi kwenye kujibu. Umeona sasa Yona, ndio maana nikasema hii kazi siiwezi. Hii kazi siiwezi.
So we don't bring the offering that you're using, the word offering you're using here is you're bringing money, right?
Unajua sadaka ambazo tunatoa tunapeleka fedha, sio?
There is a reward for obedience,
Kuna thawabu ya utii.
but that reward is not salvation.
Lakini sasa ile thawabu sio wokovu.
It's none of the things that Jesus bought for us.
Kile kitu ambacho Yesu alikuwa amelipa
It's salvation, deliverance,
ni wokovu, ukombozi, uponyaji
healing, soundness of mind.
na nia ya Kristo, yani nia dhamiri safi manake.
Those are all a gift.
Hizo ndio zawadi ama karama ambazo amezitoa, ambazo hizo unazipokea kwa njia ya imani.
They're received by faith. Amen?
Jamani, amina.
Does that God deserve to be worshipped?
Je, Mungu anastahili kuabudiwa?
Does the one who gave us everything deserve us giving everything back to him?
Je, yeye aliyetupa kila kitu anastahili kurudishiwa kila kitu?
Amen?
Amen.
Does he deserve it?
Je, anastahili?
Should we just give 10%?
Je, tunatakiwa kumpa 10%
Or should we give 100%?
au tumpe 100%?
Zote.
Did God give us 10%?
Je, yeye alitupa 10% au alitupa 100%?
Or did he give us 100%? He gave us 100%.
100%.
Amen? So we should give everything.
Kwa hiyo sisi tunatakiwa kutoa kila kitu.
Now you're saying, what happens?
Niseme kitu ambacho kimetokea.
Huh? Jesus said, do you see those birds?
Nasema Yesu, umeona hao ndege
They don't sow.
kwamba hawapandi,
They don't make clothes.
hawatengenezi nguo,
They don't reap.
hawavuni,
They don't have barns.
they don't have.
They don't have places to store the grain.
Kwa hiyo hawana sehemu ya kuhifadhi,
And your Father feeds them.
lakini Baba huwalisha.
How much more will he do for you?
Je, si zaidi sana kwako wewe,
You of little faith.
wewe mwenye imani haba?
Amen?
Amen.
Are the birds giving?
Je, ndege huwa wanatoa?
Are the birds giving in order to be blessed?
Je, ndege huwa wanatoa ili wabarikiwe? No.
You see the flowers in the field?
Je, umeona maua kondeni?
They look very beautiful.
Yanastawi na kuwa mazuri sana.
Even Solomon didn't look as beautiful as that.
Hata Sulemani hakuwahi kuvikwa nguo zinazopendeza sawasawa na maua haya.
Solomon, who was a billionaire,
Yeye alikuwa ni bilionea Sulemani.
he wasn't able to dress as good as that flower.
Alikuwa na uwezo wa kuvaa vizuri zaidi ya lile ua.
Jesus said, that flower is only there today and tomorrow it's gone.
Lakini Yesu anasema, lakini ua hili pamoja na kupendeza hivi lipo leo na kesho, lakini kesho kutwa halipo tena.
Can't he clothe you also? Are you of little faith?
Je, hawezi Baba yenu wa mbinguni hawezi kuwavisha nyinyi wenye imani haba?
Aren't you worth more than the birds?
Say it again.
Are you not worth more than the birds?
Je, nyinyi hamna thamani zaidi ya ndege?
Or does God love birds more than he loves you?
Au Mungu anawapenda ndege zaidi kuliko anavyowapenda ninyi?
Are you not better than the grass of the field?
Je, nyinyi sio bora zaidi kuliko maua ya kondeni?
Or does God love the grass more than he loves you?
Au Mungu anapenda sana haya ya kondeni kuliko kuwapenda ninyi?
If God will feed the birds and clothe the grass,
Kama ambavyo Mungu anaweza kuwalisha ndege na kuvisha hizo nyasi ama maua ya kondeni, anaweza kuangalia na ninyi pia.
he'll take care of you. Amen?
Amani, amina.
My God shall supply
Mungu wangu atatoa kila ambacho unahitaji, sio kwa sababu ya kile unachokitoa,
all of your needs, not according to your giving, according to his riches in glory by Christ Jesus.
kwa sababu ya utajiri wake katika Kristo Yesu.
Amen?
Jamani, amina.
God will take care of your needs.
Mungu ataangalia mahitaji yako.
Does that mean I shouldn't give?
Na sasa hiyo haimaanishi kwamba sitaki kutoa.
I didn't say that.
Sijasema hivyo.
What did Jesus say?
Yesu alisema nini?
Give, and it will be given to you.
Toa na wewe utapokea.
Good measure,
Kipimo utakachopima
pressed down,
ambacho cha kushindiliwa.
shaken together,
Wewe utapokea cha kushindiliwa zaidi.
running over.
Na kufurika maana utapewa wewe.
It'll be given to you. Because he said, whatever you want to have done to you,
Kama kitu ambacho kile unapenda wewe kufanyiwa, wafanyie wengine.
do it to others. You want somebody to give you $100?
Je, unataka mtu fulani akupe wewe $100?
Then give somebody $100.
Na wewe mpe mwingine $100.
Amen? You want somebody to love you?
Je, unataka mtu akupende?
Go and love on somebody.
Wewe mpende mwingine kwanza.
You want somebody to say nice things about you?
Unataka mtu fulani aseme mambo mazuri kuhusu wewe?
Start saying nice things about people.
Wewe anza kusema mambo mema kuhusiana na watu.
If you want friends, you want lots of friends?
Je, unahitaji marafiki? Unahitaji marafiki?
Be a friend to everybody.
Wewe anza kuwa marafiki na watu wengine.
You want people to treat you nicely?
Unataka watu wawe wanafanya mambo mema kwako, waona kuchukulia vizuri.
Be very generous to the people around you.
Wewe uwe mkarimu kwa watu, wapende, waheshimu,
Love them. Treat them with respect. Treat them as the most important people.
wachukulie kama watu wa muhimu.
Let every person walk away and say, that man made me feel very valuable.
Watu watakapotembea waseme kwamba mtu fulani amenifanya mimi nijisikie kuwa na amani sana, na watafanya hivyo kwako.
And they will do it back to you. Amen? We don't give in order to get.
Kwa hiyo sisi hatutoi ili tupokee,
We give because we've already got.
kwamba sisi tunatoa kwa sababu tayari tulipokea.
We give because God's already blessed us.
Tunatoa kwa sababu tayari Mungu ameshatubariki.
Why do I give to my church?
Kwa hiyo kile ambacho natoa katika kanisa langu kwa sababu Mungu amenibariki.
Because God already blessed me. I'm saying thank you for the blessing I've already received.
Kwa hiyo ninamwambia Mungu asante kwa ile baraka ambayo nimeipokea.
I'm not doing it to get more blessing.
Kwa hiyo sitoi hivi ili nipokee.
I'm doing it because I've already been blessed.
Mimi ninatoa kwa sababu tayari nimebarikiwa.
Amen? Will blessing keep coming to my life?
Je, baraka zitaendelea kuja katika maisha yangu?
Yes.
Ndiyo.
Yes.
Ndiyo.
More and more.
Zaidi na zaidi.
And I'll keep giving thanks to God.
Na nitaendelea kumshukuru.
And I'll keep being generous.
Na nitaendelea kuwa mkarimu.
Because God himself is generous.
Kwa sababu Mungu mwenyewe ni mkarimu.
And he's kind.
Na yeye ni kind.
Even to ungodly men.
Ni mwenye huruma, mpole, whatever.
God is generous and kind even to ungodly men.
Kwa yeye ni mkarimu na mpole.
Amen? Is this in the scripture?
Hivyo ndivyo inavyosema, sio ndivyo inavyosema kwenye maandiko.
Doesn't God cause the sun to shine on the good and the bad?
Je, si yeye anayeliangazia jua kwa katika wema na wabaya?
Doesn't God call the rain to fall even on
Alikuwepo kama ambavyo tulikuwa tumeanza na swali la Sadaka
and about money.
Na kuhusiana na habari ya fedha.
And so I think this afternoon,
Nafikiri mchana huu
when we have our afternoon session,
tukiwa na tunapokutana mchana, nafikiri mchana sijui kuna kipindi kingine mimi sielewi.
Ibada saa 10.
Baada ya saa 10 au saa 10.
Yeah.
Ibada ya saa 10.
I will speak on money.
Na nitazungumza kwa habari ya fedha.
We can talk about money
Kwa hiyo tutazungumza kwa habari ya fedha
and giving of money.
na namna ya kutoa fedha.
Amen?